Jikoni vizuri kwamba hakuna hoja ya kuolewa mapema. Kitu cha maana ni mtu unatafuta hela zako. Unacheki sister jikoni. Ukishapata hela zako, mtu mwenyewe, mtu hata mwenye alikuacha ataweza kupigia magoti na kuambia sister jikoni. Ni vitu mimi nimejionea, si ati ni siri, ni ukweli. Mtu anakupigia magoti.
Na kama yeye ako na pesa.
Wacha nikwambie, awe na pesa akose kuwa na pesa, juu kila mtu ako na hela. Ama nini mama jikoni? Kila mtu ako na pesa. Sasa wanaona kwamba mmekuwa Wakongo, anaona kwamba sisi tukitengana watoto wetu watapitia hali ile ngumu. Hamna hoja. Sisi turudi tuamue kulea watoto. Unaona? Mimi inafanyanga unaona watu wanarudiana. Sasa sister jikoni, mimi nikikwambia ukweli unafikiria ni mchezo. Unaona? Ndio nakwambia kuna mzee huko nyumbani kwetu. Miaka ya 70. Hiyo mimi sijui, lakini nilikuwa nasikia hadithi. Unaona? Walikuanga wanapigana na mke wake mpaka akamkata na kisu. Mke wake akana alama hapa ya panga mama jikoni. Bahati mzuri alishonwa. Na watoto wakasoma wakapata elimu kubwa na wakarudi kusaidia wazazi. Mimi nasemanga nini haki yangu?
Ni kweli.
Sasa mimi naona hakuna hoja ya kutengana. Kitu cha maana ni kufanya kazi na kutafuta maisha sister jikoni. Ni hivyo. Ngoja. Sasa sister jikoni, ndivyo nilikwambia, hakuna mtu mzuri duniani. Na ni lazima mtu ujitolee ndio upate hela. Maisha kila mtu amekuwa ni kuhustle. Mimi nina hustle ili nipate kipato.
Akia andũ mahana Unaona ule tena?
Mama jikoni ana hustle ili apate kipato. Nani?
Unaona ule tena alikulipa 50 akasema nimeweka chakula ya 80 na ya 50. Wewe umwambie hiyo chakula iko ya 50.
Haya, huyo lazima niende nimwambie. Mbona kwa nini?
Hiyo chakula hata wewe ukibeba hivi, hiyo ni ya 50.
Ni chakula si ya 50, ni kucheza na akili yetu.
Tuone kana thimũ-inĩ
Hiyo ni kucheza na akili yetu, lazima tupige hesabu.
Rĩu hata kĩndũ ithuĩ twagũcete tu haha hatarĩ kĩndũ.
Mm. Mm. Hiyo ndio. Sasa mama jikoni, kitu kilioko mimi naenda, huyo binti anaenda kunipea hizo hela.
Ah, hiyo chakula sio ya 50 bwana.
Sasa itakuwa vipi? Mimi atanipea hiyo mbao juu sasa si niliuliza nikafika pale hayuko. Sasa sister jikoni, nasikia vile nikwambie.
Wewe umwambie
Usiolewe na mtu eti kwa kuwa wewe unataka magari na majumba ya kifahari. Olewa na mtu kwa sababu ya huyo mtu anakupenda na anajali watoto wako. Kama nini mama jikoni? Si ni ukweli? Tuelezane ukweli. Maisha imekuwa ni mrama, hakuna mtu mzuri, kila mtu ni adui. Eh? Unafikiria unaenda mahali kuzuri, kumbe huko ndio unaenda kupata vita. Hmm?
Mbaya sana.
Hmm? Huko unasikia sister jikoni? Huko ndio mtu anaenda kufanya kama gym. Anakupiga mangumi za kimataifa. Kitu cha maana utafanya ni kutafuta maisha. Wewe chenye utafanya, tafuta biashara yenye inashika. Huyu mwanaume mwenyewe atakuja tu. Mimi nakwambia sister jikoni, wangapi wamerudi kwa ndoa? Jaribu uone. Sasa unacheki sister jikoni, ni ukweli. Hakuna mtu mzuri, mimi mwanaume mimi naye nasema. Eh? Ngoja kwanza nifanye kazi.
If you get it done, oh no.